Na mapenzi ya mufti wa sasa, ndio maana amekuja, lakini pale alipo hali yake sio. Kwa hiyo tumsamehe, azungumze huku amekaa inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa ba'd. Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Sheikh Suleiman Simba, Mheshimiwa au Afande RPC wa mkoa wetu wa Shinyanga, waheshimiwa wajumbe wote wa Baraza la Masheikh mkoa na waheshimiwa masheikh wote wa mikoa mliohudhuria hapa, pamoja na viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla tuliohudhuria hapa. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali, tulipokutana kwenye kikao cha Tanga baada ya mazungumzo marefu, akaniambia, Shaaban, nina wito ule mliotoa Korogwe kwa kwamba tuhudhurie kwenye dua ya Sheikh Simba. Mimi sitakwenda, lakini wewe na wenzako ambao mtakwenda huko muende mkanisalimie Waislamu wa Shinyanga wote pamoja na familia ya marehemu Shekhe. Kwa hakika haya yaliyopo hapa ni mapenzi kwa shekhe letu, kiongozi wetu ambaye sasa hivi yuko kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu. Kuhudhuria kwetu, utulivu uliopo ni dalili ya mahaba na mapenzi yaliyoko kwenye mioyo yetu juu ya shekhe letu aliyetutangulia, na hiyo ni riziki aliyomwandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shekhe letu kutokana na utumishi wake katika maeneo haya, bali kutokana na utumishi wake katika nchi yetu ya Tanzania. Kazi aliyoifanya katika kuwafanya Waislamu wawe na umoja, bali kuongoza makongamano kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Ana kazi nyingi alizozifanya, kwa hivyo anastahiki kuenziwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuteremsha mapenzi ndani ya mioyo yetu na kwa ajili ya kumtaja vyema. Kutajwa vyema ni riziki, unaweza ukaondoka na vitu vikawa vimemalizika, lakini Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam miongoni mwa aliyomuomba Mwenyezi Mungu alimwambia, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Lisanu sidq ina maana nyingi, lakini miongoni mwake ni kupatikana watu baada ya wewe kutaja mema yako, kutaja kazi zako. Kila mema yako yanapotajwa, kila kazi zako njema zinapotajwa, unaongezewa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ali karramallahu wajha anasema, Walisanu sidq, ulimi wa sidq wa sifa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku mtu, hiyo ni bora kuliko mali anazoweza kuzirithisha. Mali za mtu ambazo ameziacha akishaondoka si zake tena, na zinagawanywa gawanywa, hii ya mtoto, hii ya mama, hii ya kaka, hii ya baba, kwisha. Lakini lisanu sidq itaendelea kumpatia mwenye nayo ila yaumi alqiyama. Na ndiyo maana Sayyidina Ali anasema lisanu sidq ambayo Mwenyezi Mungu atakuruzuku kupata kama alivyopata kiongozi wetu, murshidi wetu, ni bora kuliko mali utakazozirithisha.
Nuru Muhammad.
Na wakati mkiwa naye mtu yuko hai huwa ni mwenzenu wa kawaida, lakini akiondoka ndipo mtakapojua kwamba tumeondokewa ni mtu wa sampuli gani. Lakini Sheikh Simba ni waliyullah,
Naam.
na waliyullah kwa taarifu niliyo nayo ni nani walii wa Mwenyezi Mungu? Wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ni kina nani? Waliyullah man yudhakkirukum ru'yatuhu, man yudhakkirukum Allah ru'yatuhu. Walii wa Mungu ni yule ambaye mkimuona tu mnajengeka kuhusu adabu za kidini. Kama mlikuwa mnabishana bishana, basi hambishana, mnafikiria habari ya heshima ya Mungu. Man yudhakkirukum Allah ru'yatuhu, huyo ndiye waliyullah. Wa yuraghibukum fil akhirati amaluhu, na matendo yake anayoyafanya nyinyi yanawafanya mpende akhira. Afanye mambo ambayo yako nje ya mipaka. Kwa hiyo anasema ukweli, anaongoza, haangalii atapata nini katika maisha yake, anaangalia watu wataongoka vipi, watu wataishi salama vipi katika nchi yao. Wayuraghibukum fil akhirati amalu, matendo yake yanawaraghibisha kuweza kuipenda akhira. Wayazidukum fi ilmikum mantiqu, na maneno yake anayoyasema yanawaongezeeni maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndiye waliyullah. Kila mwenye wasfu wa namna hiyo akitokezea, watu wanageuka kupata wazo la kuwa na adabu za Kiislamu za kidini, maneno yake yanawaongezeeni akhira, matendo yake yanawakumbusha na kutaka kuipenda akhira. Huyo ndiyo waliyullah. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mufti Issa Shaabani Simba rahimahullah.
Nabii Muhammad. Sallam alayhi.
Kwa hakika wakati hauruhusu kusema mengi, lakini sisi tunampenda, tulimpenda akiwa hai na tunampenda akiwa yuko akhira. Tunalolitaraji katika mapenzi haya ni sisi kufufuliwa naye peponi.
Amin, amin, amin.
Almar'u ma'a man ahabba, mtu atakwenda kufufuliwa na yule anayempenda.
Yuko mtu mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa mbele ya Mtume anamuangalia sana, kigeuza uso anamuona huyu anamwangalia mpaka mwisho akamwambia, una nini? Bwana Mtume anamuuliza mtu huyo sahaba, una nini? Akamwambia, nakupenda ya Rasulullah,
Rasul Muhammad.
nakupenda ya Rasulullah. Aliposema hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almar'u ma'a man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakwenda kufufuliwa na yule anayempenda. Sisi tunampenda shekhe wetu Arrahil. Tunalolitaraji kwa kufanya haya yote tunayoyafanya ni ili tukafufuliwe pamoja naye siku ya Kiyama. Mimi naona tusimame tuishirie hapa kama nilivyoishiriwa kwamba kikao hakikupanga kuzungumza hotuba ndefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie kabuli katika kikao hiki. Mji wetu wa Shinyanga uwe mji wa furaha na amani, na amani itakayoshuka Shinyanga kupitia viongozi wetu ienee nchi yetu yote. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Huyo alikuwa ni Al-Alim Al-Allama An-Nihrir wa Shaban bin Juma Abdallah, mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Sheikh wa mkoa wa Arusha na kadhi wa mkoa wa Arusha. Lakini leo katika hadhara hii amevaa viatu vya Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kama lilivyo nickname mnasema kwa Waingereza wanaita hivyo, anaitwa, kuna jina Sheikh anamkumbusha ile sifa yake inaitwa na Mujaddid.
Mujaddidul asr.
Haya, kabla sijaenda mbele hapa tuna taarifa. Nakumbuka mwezi wa pili.